Nikwambie kitu kimoja mpaka sasa hizi watu msilolijua. Ile ghorofa ambayo ilikuwa imejengwa tulikuwa tumesema ni kwa ajili ya gym na saluni, lakini naona yani katika kujadiliana tumeona tuweke, tunataka kufungua pale redio, ndio itakuwa pale ya redio ya, kwa hiyo mtegemee pale nini, kwa hiyo ndo kama hilo.
We. Hiyo ni
Kwa hiyo mambo mengine tumeamua kuacha, kwa hiyo itafunguliwa kitu kama hicho.
okay, umesema kwamba lile jengo ambalo Harmonize aliposti kusema kwamba limekamilika, yeye pamoja na mpenzi wake Posh Queen wataweza kututumia. Posh Queen atatutumia kama saluni and then Harmonize atatumia kama gym. Kwamba mabadiliko yameweza kutokea, mipango imeweza kubadilika, kwamba itatumika radio Tandahimba FM, kusema kwamba ama tunaiweka kwamba Harmonize soon naye atachia, ataitangaza radio yake Tandahimba FM. Na je, mtakuwa mnapiga mapigo kama inavyotokea kwa Crown FM? Kwa sababu tumeona kwamba sajili ambazo zinafanyika bwana, mtu anang'olewa huku na iko huku.
Ni mtu ambapo anaona manufaa yake ambapo yako sahihi na mtu atafata. Kwa hiyo huwezi ukasema eti mtu sio ameng'ola, naangalia maslahi yangu. Huku ninalipwa vizuri, ninaenda huku kunakolipwa vizuri. Kwa hiyo huwezi wewe ukaenda ukawa umekaa tu simu mtu anakuambia nitakulipa 500,000, mtu mwingine anakuambia nakulipa milioni 1. Huwezi ukakaa sehemu ile, lazima utaondoka. Kwa hiyo hiyo ndio exclusive ndio naambia jamani.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba wale wote watangazaji wanaolipwa 100,000 moja, 200,000, 300,000, 400,000, 500,000, Harmonize akikutaka na kupiga milioni.
Anakupiga milioni. Kwa hiyo utakaa tena pale? Si utafuata kule, ya, utaenda utafuata kule na bado hapo utaendelea kuandaliwa safari ya kwenda sehemu mbalimbali kwa vipindi kwa ajili ya kurusha kwenye hii redio yetu. Kwa hiyo watu wakae kwa kutulia.
Kwa hiyo itakuwa ni Tandahimba FM, sio Konde FM.
Tandahimba FM ndio itakavyoitwa, kwa hiyo msubirie.
Okay, umezungumzia swala kubwa ambalo lina ujumbe ndani yake kwamba watu wanaangalia maslahi. Mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine anaangalia, je, inanilipa? Tumeona watangazaji kadhaa wanahusishwa kutoka Wasafi kwenda Crown FM, na pia kuna watangazaji kutoka Clouds kwenda Crown FM. Moja kati ya watu ambao wanahusishwa pia ni Khani Mbaruku kutoka Clouds anahusishwa kwenda Crown FM, lakini pia George Ambangile anahusishwa pia kutoka Wasafi kwenda Crown FM. Nataka tuzungumzie sajili ambazo Alikiba anazifanya kupiga matukio. Watu wamedefine kwamba Alikiba ana nguvu gani ya pesa mpaka kuweza kuwanyakua watangazaji magwiji kutoka media kubwa kama Wasafi ama Clouds.
Alikiba ni ana pesa bado watu hawajui tu. Ila ni mtu ambaye sio wa kujionyesha, sio kuonyesha magari, sio ya gharama, sio mtu wa design hiyo. Ni mtu ambaye anakuwepo anaonyesha kitu ambacho yani kama hivi mnavyoona watu hawakutegemea kama ingetokea hilo jambo kufungua hiyo radio, umeshtukia tu imefunguliwa. Kwa hiyo ataendelea kuwashangaza watu kama hivyo anavyowashangaza. Ni ana pesa. Angekuwa hana pesa singewatoa wale watu kule, na watu ambao ni watu wa magwiji, yani wamekaa sehemu kama Wasafi. Hivi ni mtu unawezaje? Lakini
Mtu kama Salim Kikeke,
umeona ni kitu kwa ni mtu kwamba ana pesa na mtu anaangalia maslahi. Huwezi kukaa sehemu unakuta bosi labda unamwambia mimi kama usipo mimi nataka kulipwa kiasi fulani, bosi anakuambia hawezi, anakataa. Huyu huko anakuambia nakulipa milioni, utaendelea kukaa hapo? Huwezi kukaa. Sisi tunaangalia maslahi. Yeah.
kwa nguvu ya pesa ambayo Alikiba nayo ndio inasababisha kuang'oa baadhi ya watu kutoka media kadhaa hizi.
Ni nguvu ya pesa. Yaani sasa hivi ni kila kitu ni pesa. Huna pesa hamna kitu kinafanyika. Na angekuwa hana pesa asingeweza kuwatoa watu wote hao. Na watu waelewe hilo. Alikiba ni ana pesa, ana pesa. Angekuwa hana pesa asingefanya hilo jambo. Na sio kwamba eti sijui anawatoa. Wale watu wenyewe wanakuwa wanakubali. So yeye anakuwa tu anakubali. Mimi niko tayari, anakuja. Anaacha huko anaenda huko kwenye maslahi. Yeah.
Je, unawishi, unatamani mtangazaji gani shemeji yako, sorry, shemeji yako Harmonize amchukue kutoka media fulani kuja Tandahimba FM?
Kwa hilo sijajua yeye anawaza nini kwenye kichwa chake.
Yaani wewe unawishi, unatamani mtangazaji gani aweze kufika katika redio yenu?
Kwa kweli mi sijui kwa kweli.
Ama mtangazaji gani ambaye unamkubali kutoka media hizi za radio pamoja na TV?
Mi nampenda Minari.
Lakini pia anahusishwa naye kuweza kutua new Clouds, ni Clown Minali anahusishwa pia. Au ndo natufunulia hapa?
Mimi ni hivyo tu, nishakwambia mimi na Ali. Kwa hiyo inaweza ikawa hivyo, kwa hivyo.
Inawezekana ikawa hivyo kwamba anaenda Clown ama vipi?
Akaja kwetu.
Konde FM, Tandahimba FM. Najua akienda Clown
Hata akienda kule sio sawa familia.
Risk tu.
Risk imefikia kule, lakini pia ndo kama hivyo dau likipanda huku lazima tutoka. Siku hizi ni mwendo wa pesa. Dau upati kitu.
Kama una pesa upati kitu.
Huwezi wewe, nakuuliza hata wewe. Mtu aweze akakwambia labda njoo sehemu fulani na kiasi fulani, hela haikupi manufaa, na unajikuta tu hela unamalizia kwenye usafiri na kula. Lakini mtu anakuambia njoo sehemu fulani na kulipia nauli hiyo ya gari, kila kitu njoo. Kwa nini usiende?
Mwijaku anakula milioni 20 pale. Jason Mkeke anakula milioni ngapi?
Nani?
Mwijaku analipa pale Clown FM milioni 20. Salim Kikeke kutoka BBC London, Uingereza mpaka Clown FM unadhani analipa shilingi ngapi pale?
Hapo
Kisia kisia hapo. Japo mshahara mtu unajua ni siri.
inaweza ikawa hata milioni 30.
Inaweza kama milioni 30 kwamba Salim Kikeke kapishana na Mwijaku milioni 10 hapo katikati.
Yeah, milioni 10 imepishana. Kwa hiyo ni hela nyingi, mtu hawezi kuikataa.
Exclusive unatupa hizo.
Yeah, ndo exclusive ndo hiyo ambayo nimewapa. Afu naomba msinichimbe chimbe tena, sitaki. Nisije nikakosana na dadangu.
Unataka kutoa siri.
Naomba mniache, maana nishawaona nyie.
Unataka kutoa siri.
Naomba mniache Afrika.
Anaendeleaje lakini dadako?
Naendelea vizuri alhamdulillah. Na sasa hivi ndo
Sasa hivi ipo kimya mitandaoni.
ana mimba. Si nilikwambia siku ile, sasa hizi hawezi kuwa kwenye media sana, ni mjamzito. Kwa hiyo anakuwa anaumwa umwa, kwa lazima tulie nyumbani. Kwa hiyo naomba hebu mwisho bana African Voice.
Siku ya baba duniani akamposti Harmonize akamwishi vitu kama hivyo.
Lazima mwishi kwa sababu ni baba yake.
Mbona hujamwishi Ibra?
Afu Afrika naomba uniache.
Achinga.
Hapana, mimi ninaongea tu kwamba ni mtu anajielewa, ana nidhamu hivyo, lakini usihusishe kwenye hilo bana.
Okay, kwa kumalizia, una lipi la kuweza kuzungumza haswa kwa mashabiki wa shemeji yako, lakini pia nyongeza, unatamani kuzungumza kitu gani kwa niaba ya dada yako, familia, vitu kama hivyo?
Mimi naomba waache kusikiliza pia maneno ya watu, kitu cha kwanza, kwa sababu maneno ya watu yanaharibu kila kitu kwenye media, kwenye nini. Unaweza mtu kaongea kitu watu wakakuchukulia vibaya kama hivyo ulivyokuwa umemchukulia. Waendelee kuwa na nidhamu, wapatane, wafanye kazi, maisha yaende.